Kutoweka kwa ndege ya Malaysia MH370 mnamo tarehe 8 Machi mwaka 2014 ni moja kati ya fumbo la kutatanisha katika historia ya usafiri wa anga. Ndege hiyo aina ya Boeing 777-200ER iliyokuwa na abiria 239 pamoja na wafanyakazi ilitoweka ilipokuwa njiani kutoka Kuala Lumpur, Malaysia kuelekea Beijing, China. Licha ya utafutaji mkubwa wa gharama kubwa zaidi kuwahi kutokea katika historia ya anga, vipande vichache tu vya uchafu vilipatikana, lakini hatima ya ndege na wale waliokuwemo ndani yake bado haijulikani. Katika video hii nitakuletea mtiririko wa matukio, nadharia mbalimbali zinazoeleza kuhusu kupotea kwa ndege hii, uchunguzi na juhudi za utafutaji. Jiunge nasi kupitia mitandao yetu ya kijamii kwa jina la Bongo Fasta. Ikiwa unahitaji video yote, tafadhali jiunge nasi kupitia Instagram au Facebook kwa jina la Bongo Fasta, like na tufollow, kisha utume ujumbe wako huko. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa twende kazi. Ndege hii inayoendeshwa na shirika la ndege la Malaysia ilipaa kutoka uwanja wa ndege wa kimataifa wa Kuala Lumpur siku ya tarehe 8 Machi mwaka 2014 majira ya saa 6:41 usiku. Ndege hiyo ikiongozwa na rubani Zaharie Ahmad Shah, rubani mkongwe mwenye umri wa miaka 53 ambaye ana uzoefu wa kuruka na ndege angani zaidi ya masaa 18,000. Aliongoza safari hiyo akiwa na Fariq Abdul Hamid, rubani mwenza mwenye umri wa miaka 27 na uzoefu mdogo. Ndege hiyo ilikuwa imebeba abiria 227 kutoka mataifa 14 tofauti, wengi wao wakiwa ni raia wa China na wafanyakazi wa ndege 12. Ndege hiyo ilitakiwa kuwasili China majira ya saa 12:30 asubuhi. Hata hivyo, chini ya dakika 40 baada ya kuruka, yaani saa 7:19 usiku, ndege hiyo ilifanya mawasiliano yake ya mwisho ya sauti wakati rubani mdogo Fariq Hamid alipojiondoa chini ya uangalizi wa maafisa wa anga kutoka uwanja wa Malaysia, kwani walikuwa wameshaanza safari yao rasmi, na Fariq alitumia maneno "usiku mwema Malaysia". Majira ya saa 7:21 usiku, transponder ya ndege, kifaa ambacho hueleza ndege ilipo angani, umbali na kasi ya ndege, kilizimwa na ndege hiyo ikatoweka kwenye skrini za rada za kiraia. Kifaa hicho kikiwa kimezimwa, eneo la mwisho kurekodiwa ilikuwa ni juu ya bahari kusini mwa China. Muda mfupi baadaye, data ya rada ya kijeshi ilionyesha kuwa ndege hiyo iliacha njia yake iliyopangwa. Badala ya kuendelea na safari yake kaskazini mashariki kuelekea Beijing, ndege hiyo iligeuka kwa kasi ikielekea magharibi. Mnamo saa 8:22 usiku, ndege hiyo ilionekana kwenye rada ya kijeshi ya Malaysia kwa mara ya mwisho ikiruka kaskazini magharibi juu ya bahari. Mpaka kufikia hapa, ndege hii ilikuwa ikitembea kimya kimya, yaani hakukuwa na njia ya kujua iko wapi au inaelekea wapi. Njia pekee iliyobakia ni kutumia satellite, lakini hata mawasiliano ya satellite yaliishia majira ya saa 2:19 asubuhi. Na hiyo ukumbuke ilikuwa ni karibu masaa 7 ya ndege kutoweka kwenye rada. Kwa mujibu wa satellite, ndege hiyo ilihisiwa kuwa mahali popote kati ya kusini mwa bahari ya Hindi au sehemu yoyote barani Asia. Kutokana na hilo, wataalamu wakaanza kuitafuta ndege hii kwa hali na mali. Utafutaji wake ulikuwa mpana na mgumu zaidi kuwahi kutokea katika historia ya anga. Na kuonyesha ukubwa wa utafiti huo ulihusisha mataifa 26, wataalam pamoja na teknolojia mbalimbali. Kwa mujibu wa data zilizotokana na satellite, kampuni ya mawasiliano ya satellite ya Uingereza kwa kushirikiana na ofisi ya usalama wa usafiri ya Australia waliweza kubaini njia mbili ambazo huenda ndege hiyo ilielekea. Ya kwanza inajulikana kama ukanda wa kaskazini na ya pili ni ukanda wa kusini. Ukanda wa kaskazini ulienea kutoka kaskazini mwa Thailand hadi Kazakhstan, wakati ukanda wa kusini ni eneo lililohusisha Indonesia hadi kusini mwa bahari ya Hindi. Kwa kuzingatia kwamba hakukuwa na mawasiliano yoyote yaliyotolewa kutoka nchi zilizo ukanda wa kaskazini, basi waliamua kuwa ndege hiyo inaweza kuwa imeelekea upande wa kusini, hivyo uchunguzi ukaendelea huko. Mnamo tarehe 24 Machi mwaka 2014, Waziri Mkuu wa Malaysia wakati huo aitwaye Najib Razak alitangaza kwamba kulingana na uchunguzi wa data za satellite, ndege hiyo ilielekea kusini mwa bahari ya Hindi. Hata hivyo, hakuna mabaki yaliyopatikana na eneo la utafutaji ni kubwa sana lililochukua maelfu ya kilomita za mraba.
Licha ya juhudi za kimataifa zilizohusisha ndege zisizo na rubani na picha za satellite, utafutaji uliendelea kwa miezi kadhaa bila ya kupata ushahidi wowote wa kuridhisha. Ugunduzi mkubwa ulikuja kutokea mnamo Julai 29 mwaka 2015 wakati kipande cha mabaki ambacho baadaye kilitambuliwa kuwa sehemu ya bawa kutoka kwenye ndege kilipatikana kwenye kisiwa cha Ufaransa kiitwacho Reunion magharibi mwa Bahari ya Hindi. Mabaki zaidi yalianza kupatikana magharibi katika Bahari ya Hindi katika nchi ikiwemo Msumbiji, Afrika ya Kusini pamoja na Madagaskar. Ugunduzi huu ulithibitisha kuwa ni kweli ndege hiyo ilianguka katika Bahari ya Hindi. Baada ya utafutaji wa awali kusitishwa mnamo Januari mwaka 2017, utafutaji mpya ulizinduliwa mnamo Januari mwaka 2018 na kampuni ya Kimarekani inayoitwa Ocean Infinity ambayo ilitumia ndege za kisasa zisizo na rubani kufanya msako ambao ulishughulikia eneo la zaidi ya kilomita za mraba 120,000 kusini mwa Bahari ya Hindi. Ulihitimishwa mnamo Mei mwaka 2018 bila kuzaa matunda. Hii ilikuwa ni jambo la ajabu kubwa. Ndege hii ilienda wapi? Maswali yakawa mengi, na maswali yalipokuwa mengi, nadharia mbalimbali zilianza kuibuka. Nadharia ya kwanza ilieleza kuwa yawezekana ndege hiyo ilitekwa nyara na magaidi. Hata hivyo, hakukuwa na kundi lolote la kigaidi lililodai kuhusika na hakuna ushahidi uliopatikana kuunga mkono nadharia hii. Wachunguzi pia walianza kuchunguza taarifa za abiria na wafanyakazi wote waliokuwa ndani ya ndege, lakini baada ya kuwachunguza kwa kina, hakuna hata mmoja aliyethibitika kuwa na uhusiano na makundi ya kigaidi wala kuonyesha viashiria vya kutilia shaka. Nadharia ya pili ilieleza kuwa huenda Kapteni Zaharie Ahmad Shah aligeuza ndege kwa makusudi. Wafuasi wa nadharia hii wanalenga mambo kadhaa. Kwanza, kuzimwa kimakusudi kwa transponder ya ndege, kifaa cha kuonyesha ndege iko wapi. Pili, ndege kuondoka kwenye njia yake. Wengine wanapendekeza kwamba huenda rubani Shah, ambaye alidaiwa kuwa na matatizo fulani binafsi, huenda alihusika na hilo. Hata hivyo, familia yake na wafanyakazi wenzie walipinga vikali madai haya na hakuna ushahidi wa uhakika ambao umewahi kupatikana kuthibitisha hili. Wataalamu wengine wanaeleza kwamba huenda chumba cha marubani kilipata shida fulani na kusababisha ukosefu wa hewa ya oxygen, jambo ambalo linaaminika kuwanyong'onyeza wafanyakazi na abiria wa ndege hiyo. Katika hali kama hiyo, huenda ndege ilianza kuruka na kujiendesha yenyewe hadi ilipoisha mafuta kabla ya kuanguka baharini. Lakini nadharia hii haielezi kwa nini transponder ya ndege hiyo ilizimwa na kwa nini ndege hiyo iligeuza ghafla. Nadharia nyingine inaeleza kuwa huenda ndege hii ilifanyiwa utekaji nyara wa kimtandao. Katika enzi za vita ya kidijitali, baadhi walidai kuwa ndege hii inaweza kuwa ilishambuliwa kimtandao au watu wenye nia mbaya au wavamizi waliamua kuiteka ndege hiyo wakiwa ardhini, yaani walitumia teknolojia kuzima vifaa vya mawasiliano ya ndege hiyo na hatimaye ndege hiyo ikaanguka au ikapelekwa mahali kusikojulikana. Hata hivyo, hakuna ushahidi wa moja kwa moja kuunga mkono nadharia hii, na wataalamu wengi wanaamini kuwa ni ngumu kuweza kuiteka nyara ndege iliyo angani kwa kutumia teknolojia ukiwa chini. Baadhi ya nadharia zinadai kwamba huenda ndege hii ilidunguliwa kwa bahati mbaya au kimakusudi na vikosi vya kijeshi, kwani kumewahi kuwa na visa mbalimbali ambapo ndege za abiria zilishambuliwa kwa bahati mbaya na vikosi vya majeshi vinavyofanya mazoezi au kimakusudi kwa sababu ya kuingia katika maeneo nyeti. Mnamo Julai mwaka 2018, serikali ya Malaysia ilitoa ripoti ya kurasa 495 inayoeleza matokeo ya uchunguzi wake. Ripoti hiyo ilisema kwamba mabadiliko ya njia ya ndege hiyo huenda yalifanywa na mtu binafsi, lakini haikuweza kutaja ni nani alihusika na alikuwa na nia gani. Ripoti hiyo, licha ya kuwa na kurasa nyingi, haikuweza kutoa majibu ya uhakika ni nini hasa kilitokea. Mpaka hii leo, tukio hili linabaki kuwa fumbo na watu wote waliokuwa kwenye ndege hiyo hawajawahi kupatikana mpaka hii leo. Asante kwa kutazama video hii, na imani unafahamu kuwa hivi sasa tunawasiliana moja kwa moja na watazamaji wetu kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii, yani Facebook andika Bongo Fasta na kule X yani Twitter ya zamani andika Bongo Fasta TV. Mimi naitwa Justin Shedi na kutakia wakati mwema na tukutane tena kwenye video nyingine.